Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ona Rais Magufuli na makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu wanatawala kwa ridhaa ya watu. Kwa hiyo kama wanatawala kwa ridhaa ya watu, waachwe waendelee kufanya kazi moja tu ya kulitumikia taifa na wananchi waliowaweka madarakani. Lakini kuanza sababu za kupinga pinga hatuzihitaji kwa nyakati hizi, tunahitaji maendeleo. Na kuna aina kama tatu za demokrasia, ila hapa nataka nizungumzie demokrasia aina moja. Na hii demokrasia aina moja inaitwa demokrasia ya moja kwa moja. Na hili ndilo kubwa sana ambalo nataka leo nilizungumze. Demokrasia ya moja kwa moja ni demokrasia ambayo inawapa nafasi wananchi katika taifa letu ama katika taifa lao, wanaweza kushiriki kuamua masuala ya kijamii, kisiasa bila kutumia sanduku la kura. Hii ni demokrasia ya moja kwa moja. Sasa mimi nimekuja na wazo, lakini wazo hili kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yake analipenda na analizungumza sana. Ndugu zangu, mwaka 2020 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kabla ya uchaguzi mkuu mwaka huu tutakuwa, waliniambia nchi yenu imebarikiwa na Mungu amewabariki sana kwa kuwapa rais ambaye anapenda watu, rais ambaye anapenda nchi yake, rais ambaye ana uchungu na taifa. Wakaniambia endeleeni kumwombea sana rais wenu azidi kuwepo madarakani. Mkimpoteza rais huyo kwa namna yoyote ile, itawachukua karne na karne kumpata rais kama Magufuli. Hao ni Waisraeli walikuwa wananiambia mambo hayo. Sasa kama taifa kama Israeli wanamkubali Rais Magufuli, wewe baadhi tu ya Mtanzania mmoja, wawili, watatu mnapinga na kukosoa juhudi hizo, mtakuwa ni watu ambao hamueleweki. Lakini nimesema ile tuzo moja, lakini kuna tuzo nyingine ya amani ya Mandela. Tuzo hii ilitoka mwaka 2017. Tuzo hii ilikuwa inawaniwa na watu zaidi ya 5,000. Lakini kamati ya hiyo tuzo ya amani ya Mandela ikamchagua na kumteua Mheshimiwa Rais Magufuli kuishinda hiyo tuzo. Na alishinda hiyo tuzo kwa kutambua jitihada zake katika kulinda amani na kupigania usawa wa kijamii. Kwa hiyo lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuweza kufanikiwa kuzipata hizo tuzo ambazo hasijawahi kushindwa na rais yoyote aliyekuwa madarakani isipokuwa Nyerere peke yake. Baada ya kusema hayo, waandishi wa habari, sasa niende moja kwa moja katika jambo kubwa ambalo limenileta hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi wanahabari. Wanahabari, niwaambie tu kwamba nchi ya Marekani iliwahi kuwa na rais mmoja alikuwa anaitwa Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani. Huyu Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani, aliwahi kusema kuwa, na nukuu, serikali ya watu inayowatumikia watu na iliyowekwa madarakani na watu haitopotea madarakani. Naomba nirudie tena kusema, rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln aliwahi kusema, na nukuu, serikali ya watu inayowatumikia watu na iliyowekwa madarakani na watu haitopotea madarakani. Sasa niseme kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu John Pombe Joseph Magufuli ni serikali ambayo imewekwa na watu. Sasa kama imewekwa na watu, hii serikali inayoongozwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi nathubutu kusema haitopotea madarakani kwa sababu ni watu ndio wameiweka. Na niseme tu wazi kabisa kwamba Kuna watu wanafikiri kwamba serikali hii kutokana na mazuri inayoyafanya kuna uwezekano mkubwa wananchi wakaing'ang'ania iendelee kuwepo madarakani. Kwa hiyo watu hao na wao wana uchu wa madaraka. Wanachokifanya sasa ni kutaka kuichonganisha na wananchi. Yaani tayari tunaona hatua zimeanza za baadhi ya watu ambao na wao wanahitaji madaraka, wanahitaji kuwa marais. Wameanza hatua za kuipiganisha hii serikali iliyopo madarakani na wananchi. Lakini sio hivyo tu, mpaka kimataifa wameanza hizo juhudi tunaona. Sasa jambo ambalo halikubaliki na hatuwezi kukubali kama Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, nchi yetu ina demokrasia ya kutosha. Nchi yetu ina demokrasia ya kutosha na ina demokrasia kubwa sana. Uhuru wa watu kusema, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaturuhusu, na tunajua ibara ya 18 ya katiba ya mwaka 1977 kifungo kidogo mabano 1 na mabano 2 kinatupa haki kama Watanzania kutoa maoni na kueleza fikra zetu. Kwa hiyo na mimi niko hapa nikizungumza haya kwa kujiamini kabisa, kwa sababu sivunji sheria za nchi na sivunji katiba. Ni haki yangu, lakini haki ni lazima iendane na wajibu. Huwezi ukasema tu una haki kikatiba ukawa unaropoka tu maneno ambayo yataleta hatari katika taifa lako, alafu unasema ni haki yako kikatiba. Hapana, haki ni lazima iendane na wajibu. Wajibu wewe kama Mtanzania, kazi yako ni moja, kuitumia katiba kwa ajili ya kueneza amani na mazuri ya taifa. Na niseme kuna watu baadhi yao unapojitokeza kama hivi mwanaharakati mzalendo kuzungumza, baadhi yao watu wachache huwa wanaongea maneno mengi sana, wanazungumza vitu vingi sana, wanahusisha wengine kujipendekeza, wengine wanahusisha huenda katumwa, wengine wanahusisha na mambo mengi mengi mengi. Ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu ana familia yake, kila mtu ana wazazi wake. Wapambane na maisha yao, acha kufuatilia mambo ya watu wengine. Wewe kama unaona hiki tunachokifanya sisi wanaharakati ni kitu labda cha kawaida sana, basi kifanye na wewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaenda kumwomba msaada mtu kwa ajili ya kuja kufanya ama kula ama kufanya chochote. Kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo hao ambao kazi yao ni kukosoa wafanye na wao kama wanaona hiki kitu ni chepesi kukifanya, kwa sababu hakuna mtu anaenda kumwomba msaada mtu mwingine. Sasa niseme nchi yetu ina demokrasia, nilikuwa nasema, na demokrasia iliyopo katika nchi yetu ni demokrasia kubwa sana. Na nini maana ya demokrasia? Demokrasia ni utawala wa watu, watawala utawala kwa ridhaa ya watu. Maana ya demokrasia ni utawala wa watu na watu wanatawala kwa ridhaa ya watu. Na tunaona Rais Magufuli na makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu wanatawala kwa ridhaa ya watu. Kwa hiyo kama wanatawala kwa ridhaa ya watu, waachwe waendelee kufanya kazi moja tu ya kulitumikia taifa na wananchi waliowaweka madarakani. Lakini kuanza sababu za kupinga pinga hatuzihitaji kwa nyakati hizi, tunahitaji maendeleo. Na kuna aina kama tatu za demokrasia, ila hapa nataka nizungumzie demokrasia aina moja. Na hii demokrasia aina moja inaitwa demokrasia ya moja kwa moja. Na hili ndilo kubwa sana ambalo nataka leo nilizungumze. Demokrasia ya moja kwa moja ni demokrasia ambayo inawapa nafasi wananchi katika taifa letu ama katika taifa lao, wanaweza kushiriki kuamua masuala ya kijamii, kisiasa bila kutumia sanduku la kura. Hii ni demokrasia ya moja kwa moja. Sasa mimi nimekuja na wazo, lakini wazo hili kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yake analipenda na analizungumza sana. Ndugu zangu, mwaka 2020 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kabla ya uchaguzi mkuu, Mwaka huu tutakuwa na chaguzi za serikali za mitaa, lakini hizo sitaki kuzizungumza. Mimi leo nataka niende moja kwa moja kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Waandishi wa habari, tunajua kabisa na tunafahamu kwamba hata kama uchaguzi ukiwepo, kama Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa uzima na afya, Mheshimiwa Rais Magufuli ni lazima abaki madarakani. Hilo liko wazi. Na atabaki madarakani kwa sababu gani? Atabaki madarakani kwa sababu Watanzania tunampenda. Lakini serikali yake itabaki madarakani kwa sababu inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyo. Yaani yote yaliyoainishwa katika ilani ile, Mheshimiwa Rais Magufuli na timu yake wanafanya mema katika nchi. Vitu vingi vinafanywa, ununuzi wa ndege, utengenezaji wa reli ya kisasa, baadhi ya viwanja vya ndege sehemu mbalimbali vimejengwa. Lakini cha kufurahisha zaidi, kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo tulikuwa hatuna hata ndoto ya kuona viwanja vya ndege vinawekwa kule, lakini leo viwanja vya ndege vinawekwa kule. Mfano mdogo tu ni Chato. Chato kuna uwanja wa ndege umejengwa mkubwa mzuri. Ule uwanja wa ndege wa Chato utalinufaisha taifa zima. Kwa nini nasema hivyo? Mikoa ya kanda ya Ziwa mara nyingi sana imekuwa ikisahaulika. Hilo linajulikana na liko wazi. Lakini kule kule kanda ya Ziwa ni sehemu ambayo uchumi mkubwa wa taifa hili pia unatoka huko. Kuwepo kwa uwanja wa ndege wa Chato kutasaidia biashara ya Afrika Mashariki kukua kwa kasi kubwa. Na biashara ya Afrika Mashariki inapokuwa kwa kasi kubwa, ina maana uchumi wa taifa utapanda. Tunazungumzia nchi ya Uganda, tunazungumzia Rwanda, lakini pia DRC Congo na baadhi ya nchi Burundi na nchi nyingine ambazo zimepakana na ukanda wa Ziwa Victoria. Lakini nina imani kutokana na Ziwa Victoria ambalo Chato ile, Geita, Mwanza, Bukoba limepakana nayo, Ziwa Victoria lina samaki aina ya sangara. Wale samaki aina ya sangara ni samaki ambao wanaingiza pesa nyingi sana katika taifa letu, pamoja na kwamba kulikuwa kuna baadhi ya wavuvi haramu walikuwa wakiwavua samaki wale, lakini sasa tuna imani kuwepo kwa uwanja ule wa ndege kutasaidia kuongeza baadhi ya watu wengi na wafanyabiashara kuja na kuinua uchumi katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kutokana na hayo ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya na timu yake, sasa kuna ulazima wa kumwacha Mheshimiwa Rais apumzike kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2020. Apumzike kwa namna gani? Tumwache Mheshimiwa Rais na makamu wa rais na waziri mkuu wasijihangaishe kwenda kupiga kura, amini kuomba kura. Tuwaache, tuwapitishe bila kupingwa. Nina maana ya kwamba tutaokoa pesa nyingi na hizo pesa zitaenda kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo tumwache Mheshimiwa Rais apumzike na ile mikiki mikiki ya kampeni kuzunguka kila mkoa. Tunajua ameshazunguka sana kwenye nchi yetu, amezunguka mno Mheshimiwa Rais. Amehangaika sana, anatembelea mkoa huu, mkoa huu kwa ajili ya kuangalia maendeleo yaliyofanyika. Sasa mwaka 2020 kwa nini tusimwache Mheshimiwa Rais Magufuli akapumzika, akapumua? Lakini sio Magufuli tu, tumwache. Subiri eti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.